Baada ya kikao cha jana huko The Hague ambapo Rais Uhuru Kenyatta na mawakili wake pamoja na upande wa mashtaka walikuwa na tathmini kama kesi hiyo itaendelea au la, ni hatua gani ambayo sasa itachukuliwa? Zubeida Koome na taarifa hiyo.
International Criminal Court is now in session. The
Majaji wa ICC wakisubiriwa kutoa uamuzi wao kuhusu hoja zilizowasilishwa mbele yao kwenye kesi inayomkabili Rais Uhuru Kenyatta. Kenya na mataifa mengine yameachwa kubashiri mwelekeo wa uamuzi wao. Inakisiwa kwamba huenda majaji wakaahirisha kesi, wakamwondolea mashtaka, waifutilie mbali au watoe fursa ya Kenya kushtakiwa katika kikao cha mataifa wanachama wa mkataba wa Roma.
Inaona mambo mawili, ICC terminating the case, kutamatisha kesi au kuahirisha kesi, ndio prosecution officer itengeneze kesi iwe kwa hali inaweza kuwa tried.
They will adjourn the matter indefinitely if they are to consider the plight of the victims.
Afisi ya kiongozi wa mashtaka wa ICC imeilaumu Kenya kwa kukosa kushirikiana nao katika kuifaulisha kesi hiyo, japo wameieleza mahakama kuwa hawana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa Kenyatta ndiye kikwazo, na ndiposa wanapendekeza kwamba kesi iahirishwe hadi Kenya ishirikiane nao.
Kama wewe ndio head of state and government, utafacilitate aje ICC kupata evidence? Hata wale watu wako chini wako kama wananchi watakuwa na ujasiri gani kwenda pale kutoa ushuhuda ukiwa pale kwa dock kama kiongozi wa taifa?
Time has a way of erasing so many things. Chief amongst them is evidence, witnesses, documentation. And if you are claiming right now that the head of state is obstructing justice or is in a way controlling state levers, state function in such a way that there is obstructing justice, he will do so for the next 5 to 10 years.
Baadhi wanabashiri kwamba iwapo majaji watafutilia mbali pendekezo la kuitupa nje kesi hiyo na kuamua kuunga mkono pendekezo la Bensouda kuahirisha kesi, itakuwa katika misingi ya kutoa haki kwa waathiriwa.
Kwa wakati ule wa confirmation, Rais Uhuru Kenyatta na naibu rais William Ruto walikuwa ordinary citizens. Kwa wakati huu hawa ndio rais wa Kenya na naibu wa rais, na cooperation wa Kenya inahitajika kutoka kwao. Sasa hata wewe utaona inakuwa hali ngumu pale.
Wataalamu wa masuala ya kisheria wanasema iwapo Kenya itashtakiwa mbele ya mataifa wanachama wa mkataba wa Roma itakuwa ushindi kwa taifa, hasa ikizingatiwa kwamba baadhi ya mataifa yako chini ya muungano wa Jumuiya ya Africa.
We know that the majority of the members of the state parties which constitute the Rome Statute are from the African Union. And of course, we know their stand that African heads of state should not be tried while they're still in office.
Kama wale state parties watasema Kenya imekataa kucooperate vile inatakikana na Rome Statute, sanctions ni mingi.
Japo Uhuru amedhihirisha matumaini ya ushindi katika kesi hii, uamuzi upo mikononi mwa majaji watakaoamua hatima yake na ile ya taifa la Kenya.
Wakithubutu kutamatisha hii kesi, ICC itakuwa imesign, imeweka sahihi kwa certificate of death ya hiyo koti.
Zubeida Koome, KTN Leo.